Ngane weka mpira kwake Anicet Alain Ura. Winga anajaribu kumtoka Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ingiza cross Daniel Obina. Obina anaandika bao kwa upande wa ASEC Mimosas na anakoroga kama ishara ambavyo imekuwa ya Pape Ousmane Sakho, naye vile vile anatia chumvi katika kidonda kibichi. Krosi ya Anicet Alain Ura anaenda kukutana na Obina. Kramo Kwame anaandika bao la uongozi kwa upande wa ASEC wakiwa katika ardhi ya nyumbani, wanapata faida ya uongozi.
Sifu kile ambacho amekifanya Anicet akijitengenezea nafasi ya eneo ambalo lilikuwa bora zaidi kwake, lakini pia unaweza kujiuliza namna ambavyo safu ya ulinzi ya Simba ilikaa. Alikuwepo tayari katika nafasi kwa umaridadi, akafika na kusukuma mpira vizuri. Pengine hapa watakuwa wakijilaumu sasa Shomari Kapombe pamoja na Enock Inonga Baka kwa namna ambavyo walikaa na kuruhusu bao hili likifungwa kwa uzuri na Kramo Kwame. Sasa hii inaweza kuwa shida na ngumu zaidi kwa Simba kutokana na kuwa namna ambavyo msimamo sasa ulivyo. Kazi ipo kundi D, kila mtu tengenezea mazingira.
Sulemana Kulibali anza mpira kwake Anicet Alain Ura, wa mpira Joash Onyango, piga mpira mrefu, Funga bao Stephane Aziz Ki. Alikuwa ni Stephane Aziz Ki yule, katika hali isiyotarajiwa. Aishi Manula ameshangaa kuona nyevu zake zikitikisika, akinyosha mkono, akikunjua mbavu, pasi na mafanikio katika mpira ambao haukuonekana kama unaweza ukaleta madhara katika lango la Simba. Stephane Aziz Ki ameweza kuandika bao.
Inakubidi uthubutu wa namna ya Stephane Aziz Ki ili uweze kufunga. Tazama namna ambavyo alitengenezea mguso ambao ulimuondoa alikokuwa Jonas Gerard Mkude, lakini pia akaitambua nafasi aliyoipata akaiheshimu, na kuiheshimu ni kumaanisha kuwa akausukuma mpira katika eneo sahihi kwa wakati sahihi, jambo ambalo limemwacha Aishi Salum Manula akiwa chini na Simba hawaelewi mpaka sasa. Mabao mawili wenyeji ASEC Mimosas wanaongoza wakati Simba wako nyuma na hawaja.
Omba mpira na penyezwa ndefu kule, lakini anawahi Aishi Manula. Mwamuzi anasema ni penalty,
Alikwenda Aishi Salum Manula wakati anautaka kuwania mpira, alichokifanya yeye ni akaukosa mpira, na kwa tafsiri ya mwamuzi muonyesha kadi ya njano.
mkwaju wa penalty, macho yake yakiwa yanaangaliana na macho ya Aishi Salum Manula. Tuone itakuwa vipi. Tayari kipenga cha mwamuzi kimeashiria kupigwa mpira. 1, 2, 3, anaunyatia mpira, karibu amecheza Aishi Manula na kutoa mpira. Makosa aliyoyafanya ameyasawazisha mwenyewe. Kosa si kosa, bali kosa ni kurudia kosa. Pengine watu walihesabu kosa kwa penalti aliyosababisha, lakini haijawa kosa kwa kuwa hajarudia kosa. Amecheza mpira wa penalti pasi, lakini hivi sasa imeshindikana. Inakuwa ni wasaa mzuri kwa Salif Coulibaly kuweka cross ndani, ondoshe Joash Onyango, ametua kwa Kwasi Atola yao, piga cross, cross! Karim Konate, umri wa miaka 17, anafanya mambo ya kikubwa kuiweka ASEC katika mabega yake, akiandika bao la tatu mtawali katika michezo miwili ya kombe la shirikisho, na ni bao la tatu kwenye mchezo mahususi kabisa wa leo, wakiwa katika uongozi wa mabao 3-0. Cross ya Kwasi Attohoula Yao ikamfanya agane na nyonga kuruka hewani akichumpa na utosi wake ukakutana na mpira ambao umeenda kubusu nyavu za Aishi Salum Manula, wakioga mabao 3-0. ASEC Mimosas wakiwa mbele dhidi ya Simba. Haya, kazi ni kati yake yeye na Joash Onyango, ameitanguliza ndefu, tandika reli, penalty. Penalty ya pili, penalty ya pili.
Amezidiwa ujanja Joash Onyango. Tazama namna ambavyo alikwenda Karim Konate, kasi aliyokuwa nayo, mguso aliogusa wa mwisho ukampa faida, wakati Joash Onyango anakwenda kuwania mpira akajikuta amefika kwa kuchelewa. Karim ni kama amefahamu vizuri mapungufu yaliyoko katika kikosi cha Simba na anachokifanya ni kuongeza kasi katika shambulizi ambalo amekuwa akitengeneza.
Kwenda Anicet amecheza tena Aishi Manula kwa mara ya pili tena, Aishi Manula akifanya uokozi mara mbili mtawalia, double save na kuendelea kuiweka Simba katika sehemu salama ya kutoonge.
Ulikwenda ukapigwa mpira vizuri Anicet Alaina Oura, kasi ya mpira iliyopigwa.
TV3, your number one sports and lifestyle TV channel. Game on.